Kila siku mito inatolewa, unasimama, huachi kuacha, una vinanda, una kibaka, ni jambazi, ni mwizi. Kama sio mwizi wa watu, ni mwizi wa zaka na sadaka, ni mwizi wa mapato, ni mwizi wa serikali. Sikiliza, wito ukitolewa, kwa nini unataka kukimbia adhabu ya Bwana? Ni bora ukabaki huko ukawa mlevi ili mashemasi wakutembelee. Acha kujifichia Ukristo. Usifichie uimba kwaya, usifichie kupiga kinanda, usifichie umasagaidi. Hata juzi kwanza masagaidi mahala fulani mahala fulani kwenye kambi la vijana, kumbe ni majambazi tu. Na Mungu ni mwema, wote tuliwakamata. Mikutano hii ya kukutana na Bwana.
Amen.
Sikilize, anasema Yohana hawakuwa tayari kubadilika maisha yao. Yohana alikuwa na maneno makali kwa watu kama hao. Alijua ya kwamba Mungu anathamini matengenezo kuliko desturi. Mungu anathamini sana matengenezo na mabadiliko kuliko desturi na mazoea ya udini. Niwaambie kwamba dini haitakuokoa, ila imani yako na ushuhuda wa Yesu utakuokoa.
Amen.
Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Lakini pia Injili inasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayefanya nini? Si kila. Yohana alikerwa na hao watu, sauti ya mtu aliyelikani. Alijua ya kwamba Mungu anathamini matengenezo kuliko desturi. Kuungama dhambi na maisha yaliyobadilika haviwezi kutenganishwa. Dhambi inapoungamwa na maisha yanapobadilishwa hayawezi kuungama. La kweli na badiliko havitenganishi. Lazima mtu aliyeungama kwa dhati, lazima viambatane pamoja. Ungamo na matengenezo na mabadiliko vinatembea pamoja. Hata leo tutakuwa na wito makini sana wa kufanya matengenezo ili Bwana atuokoe. Amen. Ngoja nikutie moyo rafiki yangu. Mungu hana historia ya maovu yako ya jana au ya masaa yaliyopita. Mungu anaanza leo na wewe. Haijalishi jana ulikuwa mtu wa namna gani, haijalishi wakati unakuja ulikuwa mtu gani, leo hii yatosha, badiliko likatokea. Nasema kuungama, imani bila matendo imekufa. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 fungu la 14 hadi 26, utasoma hiyo, utaisoma tu kwa wakati wako huko. Yesu pia alizungumza maneno makali kwa viongozi wa kidini wenye kuheshimika ambao walikosa utayari wa kutubu. Walitaka kujulikana kama mamlaka ya kidini na walitaka uzima wa milele, lakini hawako tayari kutubu dhambi zao. Mtu anatamani uzima wa milele ila hayuko tayari kuacha dhambi, hayuko tayari kutubu, korofi tu, halafu hataki kutubu dhambi, ila anakwambia twenenda Zayuni, mji mzuri sana. Upi? Hapa anasema tunaenda mbinguni. Mbingu ni mahala pazuri, tunaenda mbinguni. Mbingu ipi? Kuna mbingu Morogoro, labda ile mbingu ile ya Baba. Biblia inasema hakitaingia kinyonge. Biblia inasema waoga na wasioamini na washerati na wazinzi, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Sikiliza, hata ukiwa muoga huendi mbinguni. Yaani ni hatari.